Naomba niwakumbushe wananchi wa Mganza kwa niaba ya wananchi wote wa Chato kujitokeza kwa wingi sana tarehe 22 kuamkia tarehe 23 kuhesabiwa idadi yetu ili tuweze kujulikana, ili tuweze kupata maendeleo kulingana na makadirio ya bajeti tutakayopewa kwa kuzingatia idadi ya watu. Kwa nitoe wito kwa kina baba, kwa kina mama, kwa kina kaka, dada na shangazi na wajomba, sote tujitokeze tarehe hiyo. Lakini sio tarehe hiyo tu, kuanzia tarehe hiyo tuendelee kujitokeza. Wataalamu watapita, tutahesabiwa, awe mgonjwa awe mtoto mdogo, wote tuhesabiwe. Manufaa ya kuhesabiwa, ndugu zangu, ni kwamba ikijulikana idadi yako, ndio hapo tunaona ni wapi tupeleke sekondari mpya, wapi tupeleke kituo cha afya kingine, wapi tujenga hospitali na mambo kama hayo. Kwa hiyo niwaombe sana tujitokeze kwa wingi. Lakini tuna uzoefu, wananchi wa Chato hamjawahi kutuangusha.
Sensa itafanyika tarehe 23 mwezi huu wa 8, ni siku ya Jumanne ambayo itakuwa ni siku ya mapumziko. Lakini naomba niwaeleze, kuhesabu watu kutafanyika kwa muda wa siku 6, na hiyo tarehe 23 ni tarehe rejea. Kwa hiyo watu watahesabiwa wale ambao wataamka pale tarehe 23. Ina maana umelala tarehe 22, umeamka pale tarehe 23. Hata kama utahesabiwa siku ya tatu ya nne, lakini watakuuliza tarehe 23 nani aliamka katika nyumba hii. Nadhani tunaelewana hapo. Tarehe 23 ndiyo tarehe ya rejea. Hata kama watakuja tarehe 24, watauliza taarifa za tarehe 23. Mtatakiwa kuwepo nyumbani, mtoe taarifa sahihi, idadi ya watu, majina yao, umri wao, elimu wao, lakini hata hali ya kiafya. Kama mtu ana ulemavu pia asifichwe, atolewe ili aweze kuhesabiwa, kwa sababu serikali ina mipango mipana na sisi ina mipango mipana kwa ajili pia ya watu wenye uhitaji maalum. Naomba tutoe ushirikiano kwa makarani wetu hapo watakuja kwa ajili ya kutuhesabu sisi wananchi maeneo mbalimbali, tuwape ushirikiano ili taifa letu lijue tuko wangapi na hatimaye liweke mipango bora kwa ajili ya maendeleo yetu wenyewe.
Mashindano haya nitie shime, tuna kazi na zoezi la sensa tarehe 23, na katika mitandao ya kijamii tumeweza kuona kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa maelekezo tarehe 23 mwezi wa 8 2022 itakuwa ni siku ya sensa na itakuwa ni siku ya mapumziko. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi niseme tu kwa ufupi kwamba mimi niko tayari kuhesabiwa. Wewe je? Mwisho kabisa ni kwamba maandalizi yote kwa ajili ya zoezi la sensa yako tayari katika hatua za mwisho. Makarani wa sensa wameshapata elimu ya kutosha, na wale wasimamizi wa maudhui na viongozi mbalimbali kuanzia ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya vijiji mpaka vitongoji wako tayari kwa ajili ya zoezi la sensa. Tunaungana na Watanzania wote kwa ajili ya kuhesabiwa.